Mwanzo 22. Leo ninafundisha juu ya lango la uchumi. Sema lango la uchumi. Paza sauti yako, sema lango la uchumi. Na Mungu amekuwa mwema, amekuwa msaada mkubwa kwa namna ambayo siwezi eleza, lakini mwaka huu tumeuona Mungu, tunamuona Mungu zaidi kuliko wakati mwingine wowote. Wangapi wanaona mwaka huu umekuwa mwaka wa baraka sana kwenye maisha yao? Ya kutakuwa na mgeuko mwingi mkubwa katika uchumi wako na katika eneo mbalimbali, kwa sababu Mungu hasemi uongo. Wakati wengine wanasota na wengine wanalia, lakini mwaka huu tutafanya mambo makubwa. Kama unaamini ungejipigia makofi. Alafu mpigie Bwana Yesu makofi yenye nguvu. Haleluya. Mgekee mzako mwambie usishangae shangae, ujue kwamba uko live. Alafu tumpigie, tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Amen. Okay, kwenye kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 22 mstari wa kwanza mpaka wa pili, na maandiko yanasema hivi: Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahim akamwambia, E Ibrahim, naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwanao wa pekee umpendaye. Sema umpendaye. Akamwambia, mwanao wa pekee, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Mstari wa 3, Ibrahim akaondoka alfajiri. Ibrahim akaondoka alfajiri. Alipoambiwa tu, Ibrahim akaondoka alfajiri. Mstari wa 15, malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka huko, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, tena mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Na anasema kwa sababu umetii sauti yangu. Basi Ibrahim akawarudia vijana wake, akaondoka, wakaenda zao pamoja mpaka Beersheba. Ibrahim akakaa huko Beersheba. Haleluya. Bwana asifiwe. Mabibi na mabwana, nataka ujue ya kwamba mwezi huu Mungu ametupa kwamba ni mwezi wa malango yako yatakuwa wazi daima. Neno nanga au neno la msingi linatoka kwenye kitabu kile cha Isaya 60 mstari wa 11. Isaya 60 mstari wa 11 anasema malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Anasema hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kuletea utajiri wa mataifa na ufalme wakiongozwa pamoja nao. Kwa hiyo hili ndio neno ambalo Mungu ametupa. Hii sio neno la kawaida. Kitu cha kwanza ambacho nataka ufahamu, anaposema malango yako yatakuwa wazi daima, anamaanisha ya kwamba katika ulimwengu wa kiroho kuna malango. Kama ulikuwa ufahamu, katika ulimwengu wa kiroho kuna malango. Sema malango. Sema malango. Sema malango. Katika ulimwengu wa kiroho yako malango. Na haya malango ndio eneo tunapozungumza baya malango, ukisikia mtu anasema lango, manake ni kitu ambacho kinaweza kufunguka na kufunguka na kufunga, au ni kizuizi ambacho kinaweza kutoka au kurudishwa, au ni mipaka katika ulimwengu. Au maana ya kiroho tunaposema malango, maanake ni mipaka, mipaka ambayo unaweza wekewa katika maisha. Hii mipaka ikawa imefunguka au ikawa imefungwa.
Tunapozungumza habari ya mipaka, unajuaje kwamba malango yako yamefunguka? Unaangalia hicho unachokifanya kimeenda kwenye kiwango gani? Na je, unafanya tofauti na kule ndugu zako walikofika? Je, unafanya tofauti na wanafamilia huko walikofika? Kwa sababu ikiwa hauwezi fanya zaidi ya vile wengine wamefanya, labda baba yako au babu yako, labda wote kuna mahali fulani mnaishia, ujue katika ulimwengu wa kiroho kuna malango hayajafunguka kwenye maisha yako. Tunapozungumza habari uwepo wa malango, tunamaanisha nini? Biblia inasema malango yako yatakuwa wazi. Yakishakuwa wazi, anasema watu wataanza kukujilia, watakuletea utajiri wa mataifa. You see, swala la mtu kufanikiwa katika dunia haitokani na akili za kibinadamu. Sio wote. Angalia kwenye kitabu kile cha Zaburi ya 33, angalia nikuonyeshe kitu. Kuna kona ambayo Roho Mtakatifu atatupeleka leo. Na mimi nimemwambia Roho Mtakatifu tupeleke vile unavyotaka. Haleluya. Angalia Zaburi ya 33 mstari wa 16 na 17. Angalia Zaburi ya 33 mstari wa 16 na 17, anasema hapana mfalme aokokae kwa wingi wa uwezo, wala shujaa aokoki kwa wingi wa nguvu. Unaona, farasi hafai kitu kwa wokovu, wala mponyi mtu kwa wingi wa nguvu zake. Tazama, jicho la Bwana liko kwa wale wamchao, wazingojeao fadhili zake. Wazingojeao fadhili. Yeye huwaponya nafsi zao na mauti, na huwauisha wakati wa njaa. Huwauisha wakati wa njaa. Mtunga Zaburi anasema mtu amponyi mtu, yani Mungu amponyi mtu kwa sababu ya nguvu zake. Kwa hiyo usijidai kwamba labda ni kwa sababu uliweza kuvaa barakoa vizuri ndio maana mpaka leo hujapata corona. Usijifanye kwamba kwa sababu ulifanya social distance. Ni kweli hata mimi navaa barakoa, nafanya social distance, lakini ndani ya moyo wangu ninatambua ya kwamba kama Mungu hawezi simama na mimi, siwezi toboa. Wangapi wako kama mimi na sisi tunaamini hivyo? Haleluya. Kwamba ukienda mjini, ukaenda kila mahali, ukaona jinsi watu wanaishi, unagundua kwamba sisi Afrika ni neema ya Mungu imetushika mpaka sasa. Ni mkono wa Mungu umetushika mpaka sasa. Kwa sababu kama sio mkono wa Mungu, hakika mimi na wewe tusingeweza kuwepo hapa duniani. Imegharimu mkono wa Mungu. Wangapi wanaona imegharimu mkono wa Mungu? Hem, tumpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Lakini anasema hakuna mfalme anayeokoka kwa sababu ya wingi wa askari alionao. Hakuna, anasema hakuna, mstari wa 16, hapana mfalme anayeokoka kwa wingi wa uwezo, wala anasema shujaa haokoki kwa sababu ya wingi wa nguvu. Unaweza kuwa na nguvu nyingi na unaweza kuwa na uwezo mwingi, lakini hauokoki kwa sababu ya nguvu ulizonazo au uwezo ulionao. Kama unaokoka ni kwa sababu Mungu yuko pamoja nao. Anasema wala shujaa asijidai. Shujaa anasema wala shujaa haokoki kwa sababu ya wingi wa nguvu zake, wala amponyi mtu kwa sababu ya wingi wa nguvu zake, wala farasi hafai kitu. Anaposema farasi, ni farasi alikuwa anatumika kwa kijeshi. Anasema hata kama wewe ni mwanajeshi, una wanajeshi wengi, lakini hao wanajeshi si kitu. Inapofika swala la kusonga mbele, ujue kusonga kwangu mimi na wewe kunaamriwa na Mungu. Ni Mungu pekee anaweza amua kuendelea kwangu na kwako. Nasema hivyo kwa sababu mimi ni shuhuda wa haya mambo nimejua. Wakati fulani Daudi alifanya makosa. Ukisoma kwa Samuel wa pili mlango ule wa 24, utaona kwamba huyu Daudi alihesabu wanajeshi. Na kama hujasoma ile andiko unaweza fikiri kwamba Mungu alimuonea Daudi. Sababu baada ya Daudi kuhesabu wanajeshi, maandiko yanatuambia kilichotokea alipokuwa anahesabu wanajeshi, kilichotokea Mungu akawapiga na tauni. Ghafla watu wakaanza kufa kwa sababu Daudi amehesabu wanajeshi. Kuhesabu wanajeshi kwani kulikuwa na shida gani? Bwana, ukihesabu mali zako au ukihesabu askari wako kwani kuna shida gani? Lakini kuna maana kubwa ndani ya kiroho ambayo ilimpata Daudi. Mungu alipoangalia moyo wa Daudi, akagundua Daudi anaanza kujisifia nguvu zake. Anaanza kujisifia askari wake. Mungu akataka kumweka mahali ambapo atakaa mahali pa kusema kwa hakika nisingeweza kuwepo hapo. Haleluya. Yaani unapoanza kuabudu ukasema mimi inatokana na elimu, maendeleo yangu yanatokana na ninavyofahamiana na fulani, maendeleo yangu yanatokana labda ninavyojua au ninavyofahamu au ninavyokimbia zaidi au ninavyofanya kazi kwa bidii. Sisemi usifanye kazi kwa bidii. Fanya kazi kwa bidii kama mimi ninavyofanya kazi kwa bidii. Lakini moja ya kitu unachopaswa kujua, bidii pasipo Mungu hakuna kitu kinaweza endelea kwenye maisha yetu. Bidii pasipo Mungu haiwezekani. Mungu akamwambia Daudi, wewe amehesabu askari. Akamwambia Daudi, ngoja uone mimi nitakavyokuonyesha. Daudi alifika mahali akapata shida, ndio akaanza kuomba mbele za Mungu, na nabii akamfuata akamwambia Daudi, umemkosea Mungu, nenda karekebishe, tengeneza madhabahu. Ninachotaka uone hapa kitu gani? Daudi anaandika hii Zaburi kwamba hakuna mfalme anayeokoka kwa sababu ya wingi. Anataka tujue katika ulimwengu wa kiroho kuna tawala zinatawala kule juu ambazo mimi na wewe hata tungekuwa na nguvu namna gani hatuwezi pambana na hizo tawala zilizo katika ulimwengu wa kiroho. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Kuna mtu ananielewa ninachozungumza? Yaani katika ulimwengu wa kiroho wewe huwezi pambana hata na pepo moja. Huwezi pambana na majini. Mimi na wewe tunapambana na vitu vikubwa, lakini asante Yesu kwa sababu Mungu yuko upande wetu. Na kwa kuwa Mungu yuko upande wetu, uwe na uhakika mimi na wewe lazima tutashinda katika jina la Yesu. Inasema lazima tutashinda katika jina la Yesu. Wangapi wanaona ni neema ya Mungu? Wao ni matokeo ya neema ya Mungu. Inasema wangapi wanaona ni matokeo ya neema ya Mungu? Haya, ungenisaidia kumpigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Nataka uone kwa dakika hii chache nikuonyeshe kwanza uthibitisho wa malango katika ulimwengu wa kiroho. Tunapozungumza habari ya malango tunamaanisha ni kuna malango ambayo yanapaswa kuruhusu baraka zako katika ulimwengu wa roho. Na haya malango tutaona kwenye maandiko. Angalia, nikufungulie kitabu kile cha anza kwenye kitabu kile cha Isaya. Tunaanza na hiyo Isaya 60 mstari wa 11. Angalia kitabu kile cha Isaya 60 mstari wa 11, anasema hivi: malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kuletea utajiri wa mataifa na wafalme wakiongozwa pamoja nao. Hebu sema na wafalme wakiongozwa pamoja nao. Sasa angalia kwenye kitabu kile cha kitabu kile cha Zaburi. Angalia kitabu cha Zaburi ya 24. Angalia Zaburi ya 24 mstari wa 7. Angalia Zaburi ya 24 mstari wa 7. Angalia Zaburi ya 24 mstari wa 7. Nikuonyeshe malango yako, jinsi ambavyo kuna malango katika ulimwengu wa kiroho. 24 mstari wa 7 anasema, inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. You see? Unaona hilo neno? Mfalme wa utukufu apate kuingia. Inueni malango. Maana yake malango kueni wazi, mfalme wa utukufu apate kuingia. Katika ulimwengu wa kiroho yako malango. Angalia kwenye kitabu cha Mwanzo. Angalia kitabu kile cha Mwanzo 28 mstari wa 16 na 17. Angalia Mwanzo, hii ni kipindi kile cha Yakobo anakimbia ndugu yake. Angalia Yakobo ule mlango abeti yako kitabu kile cha Cha Mwanzo 28. Haleluya. Okay, mstari wa 16 anasema Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Alafu akasema, naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini, bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu. Sema ni nyumba ya Mungu. Napo ndipo lango la mbinguni. Unaona hiyo kitu? Napo ndipo lango la mbinguni. Kumbuka Yakobo wakati anakimbia kaka yake Esau, maandiko yanatueleza Yakobo alikutana na alikuwa amechoka akalala. Akaweka jiwe akalala. Alipolala akaona mbingu imefunguka kwenye maono na malaika wanapanda na kushuka, wanapanda na kushuka. Akashangaa sana, akasema wow. Alipoamka kwenye usingizi akaogopa kwamba kumbe hapa mimi nilipoweka kichwa, kumbe hapa ni lango la mbinguni. Na wanatheolojia wanakuambia ili eneo ambalo Yakobo aliweka kichwa chake ndio eneo ambalo Ibrahim alienda kumtoa Isaka, na ndio eneo ambalo Suleiman alitengeneza madhabahu, lakini ndio eneo ambalo Daudi alienda kununua kiwanja cha Moria cha Arauna, akatengeneza madhabahu. Ndio eneo ambalo sasa wanatheolojia wanasema ndipo mahali ambapo Yakobo alilala akaona mbingu imefunguka. Ni nini ninachotaka hapo ukielewe? Katika ulimwengu wa kiroho yako malango ambayo yana exist kabisa. Mimi nataka kuonyesha jinsi ambavyo kunakuwa na vita kwenye hayo malango, na hayo malango na jinsi yalivyokuwa na vita. Kama mimi na wewe hatujui namna ya kudhibiti hayo malango, kinachotokea wakati watu wanalia na wewe utakuwa unalia. Nyakati tunazoziendea pengine kuanzia sasa mpaka miaka miwili ijayo, kunawezekana kutokea labda hali ngumu ya kiuchumi, lakini mimi na wewe hiyo hali haipaswi kutuhusu. Ukielewa hiki ninachofundisha hapa kwamba katika ulimwengu wa kiroho yako malango, na kama katika ulimwengu wa kiroho yako malango, uwe na uhakika ya kwamba tunaweza kabisa kuyatawala hayo malango. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Tumesoma habari, labda nikuonyesha andiko, nitakuonyesha maandiko kadiri ambavyo ninafundisha. Tumesoma habari za Ibrahim. Ibrahim, maandiko yanatuambia wakati alikaa miaka 25 bila kupata mtoto. Miaka 25, hebu sema miaka 25. Na amekaa miaka 25, Mungu alimuita Ibrahim akiwa na miaka 70, zaidi ya miaka 70. Mungu akamuita Ibrahim akamwambia, ondoka kwa watu wako na uende mahali nitakapokuambia. Nilisema Alhamisi, hakuna kitu kizuri kama kutembea na Mungu. Hata kama njia unayoiendea haujui uifahamu vizuri, lakini kwa sababu Mungu amekwambia utembee kwenye hiyo njia, unapaswa kutembea kwenye hiyo njia. Kwa mfano, sasa hivi naendelea kufundisha vitu mbalimbali. Hivi vitu ukiweza kuvifanyia kazi, hata kama watu wengine hawaamini hivyo, lakini wewe utakayevifanyia kazi, kitakachotokea ni kwamba Mungu atakuwa pamoja na wewe kwenye hiyo njia. Na kwa kuwa utakuwa pamoja na Mungu, hiyo njia yako lazima itakuwa ni salama, utafika salama kwenye maisha yako. Sema haleluya. Ibrahim aliitwa akiwa na zaidi ya miaka 70, na anaambiwa atoke kwa watu ambao wana nzengo aliowazoea, kwenye vyama alivyovizoea na kazi alizozizoea. Mungu anamwambia nenda mahali ambapo nitakwambia. Na kwenye kitabu cha Ibrania anatuambia kwa imani Ibrahim alipoitwa aliondoka. Angalia kwenye kitabu cha Ibrania nikuonyeshe maisha ya Ibrahim. Sema Ibrahim. Angalia kwenye kitabu cha Ibrania ule mlango wa 11. Biblia inasema hivi, mstari ule wa 8. Anasema kwa imani Ibrahim alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopata kuwa urithi, akatoka asijue aendako.
Haleluya. Kwa imani alikaa ugenini katika nchi ya ahadi, katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Kwa imani aliondoka. Mwaka huu Mungu alitupa neno la kinabii ya kwamba ni mwaka wetu wa mgeuko wa kiungu. Kwa imani, wale ambao wanatembea katika hilo neno la kinabii, kwa imani lazima kila kitu kilicho Mungu alichosema nasi Januari tarehe 1, hicho kitu lazima kitatimia kwenye maisha yao. Sijui kama kuna watu wanaelewa ninachozungumza. Huu ni mwaka ambao kama una kiwanja unapaswa kuwa na kiwanja katika jina la Yesu. Huu ni mwaka ambao kama ulikuwa hujajenga utajenga na kumaliza katika jina la Yesu. Huu ni mwaka kama ulikuwa una kazi utapata kazi na kuendelea. Kwa sababu wakati watu wanalia, sisi huu ni mwaka wetu wa kicheko katika jina la Yesu. Au umesahau kile ambacho Mungu alisema nasi? Kwa imani Ibrahim, sio kwa hisia, sio kwa akili. Kwa imani Ibrahim alipoitwa iliitika, na akaenda mahali asipokujua, lakini kwa imani. Sababu alijua Mungu aliyeniita atakuwa pamoja na mimi taabuni, atakuwa pamoja na mimi mahali popote nitakapokaa. Haijalishi watu gani wanakaa kwenye hiyo nchi. Kama Mungu amesema hii nchi ni ya kwangu, nitakaa hapo na hiyo nchi atafanya vile anavyoweza, hiyo nchi itageuka kuwa upande wangu katika jina la Yesu. Na wasije kama kuna ninaongea na watu au ninahubiria watu walioko hapa kwenye ibada. Haijalishi watu gani wamejipanga kwa kiasi gani wanaozunguka kwenye haki yako, lakini kama Mungu yuko pamoja na wewe na ameshasema hiyo ni haki yako, uwe na uhakika hicho ambacho unakiendea utakimiliki katika jina la Yesu. Oh, wale washindi wangenisaidia kumpigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Sasa Ibrahim wakati alipokuwa anatembea, Mungu alimfundisha Ibrahim namna ya kutawala malango. Na moja ya kitu tunaona ni kwenye hii Mwanzo 22. Angalia Mwanzo 12 nikuonyeshe, halafu nikurudishe hapo Mwanzo 22. Angalia Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Angalia Mwanzo 12 mstari angalia mstari ule wa kwanza mpaka wa 3. Anasema hivi: Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Alafu mstari wa pili, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, alafu nitakubariki, kukubariki na kulikuza jina lako, nawe utakuwa baraka. Sasa hapa niliwahi kufundisha wakati fulani, kuna level tatu za baraka za kimungu. Kuna ile level tunaita individual, ni level ambayo kile unachokipata ni kwa ajili yako wewe na wewe na wewe na wewe. Yani I, me and myself. Kinaishia hapo. Lakini kuna mahali ambapo Mungu anakutoa, anaanza kukuingiza kwenye baraka ya ambayo wewe unafanyika baraka. Sio tu wewe unajibariki wewe mwenyewe, lakini unaanza kufanyika kuwa baraka kwa watu wanaokuzunguka. Halafu kuna level sasa unatoka hapo unaanza kufanyika kuwa baraka ya kizazi. Manake hicho unachokifanya, yani kuna mjukuu wako anakuja kukikuta kikiendelea. Yani hiyo ni level ya juu. Ndiyo anasema nitakufanya kuwa taifa. Na alimwambia Ibrahimu, akamwambia nami nitakufanya wewe kuwa, anasema nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, na kulikuza na uwe baraka. Unaona hiyo? Unafika mahali unakuwa taifa. Ibrahim alimwambia, Mungu alimwahidi Ibrahim. Sasa angalia mstari wa 3. Akamwambia hivi, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani. Katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Sasa kwenye kitabu unapozungumza hapa, hizi ni baraka ambazo zilikuwa kwenye level ya ahadi. Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri, itakusaidia sana. Hizi baraka za Mwanzo 12 Zilikuwa ni baraka zenye kiwango cha ahadi. Yaani Mungu alimwahidi. Unaona hapa anasema nitakubariki, nitakufanya kuwa wewe taifa kubwa. Ilikuwa bado kwenye kiwango cha ahadi, sio baraka za agano. Baraka za agano zinatokea pale kwenye Mwanzo. Nenda pale kwenye Mwanzo 22. Kumbuka hapa ameshamwambia nitakubariki, nitakufanya nini na nini, nitakufanya kuwa taifa. Lakini ili Ibrahim ili aweze kukufikia kwenye kutoka baraka za ahadi afike kwenye baraka za agano, kuna kitu ilibidi afanye. Na ndio maana tunaona hapa Mwanzo 22 Mungu anamwambia Ibrahim, nisikilize Ibrahim, nenda kamtoe mwanao, tena mwanao wa pekee, alafu umpendaye. Mtoe mwanao, sio kila mwana uliye naye, lakini mwanao, tena mwanao wa pekee, tena umpendaye. Nitolee. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa anataka kumfikisha, kumtoa Ibrahim kwenye kiwango cha baraka zile zinazosimamiwa na ahadi, amuingize kwenye baraka ambazo zinasimamiwa na agano. Kuna agano. Mungu akisema kwenye kitabu hapa, angalia kwenye mstari wa 15, angalia mstari wa 15 kwenye Mwanzo 22. Angalia mstari wa 15 uone tofauti ya huko tulikotoka kwenye Mwanzo 12 na mstari na Mwanzo 22. Angalia hapa kwenye mstari wa 15. Malaika akamwambia, akamuita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda jambo hili, wala kunizuilia mwanao tena wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitauzidisha uzao wa nyota. Kwa nini anaapa na kuweka agano? Nimeapa. Kwa nini aliweka hilo agano? Kwa sababu Ibrahim alikuwa Mungu alipomwambia nitolee mwanao, tena mwanao wa pekee, maandiko yanatuambia Ibrahim asubuhi alfajiri alienda akamtoa Isaka. Alfajiri alianza safari ya kwenda kumtoa Isaka. Alfajiri mapema, maandiko yanatuambia akaenda kumtoa Isaka, yule ampendaye. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Katika maisha ya ibada, msema maisha ya ibada, huwezi kufika kwenye lengo, kwenye level hii ya Ibrahim mpaka umefika mahali pa kumwabudu Mungu kupitia vile uvipendavyo sana katika maisha yako. Ibada ya maana ni pale unapomwabudu Mungu kupitia vile unavyovipenda, tena vile uvipendavyo sana. Kuna mtu ananielewa ninachozungumza hapa? Sio Mungu unamwabudu lakini hautaki ashike vile upendavyo. Kuna watu kwenye maisha wanamwabudu Mungu lakini wanamwabudu ni kama wanafikiri Mungu haoni. Kumbe Mungu anataka kile ukipendacho ukitumie kumwabudu yeye. Sema nakuelewa mchungaji. Hallelujah. Kile ukipendacho. Kuna kitu ambacho unakipenda, moyo wako uko hapo. Unaweza kumpa Bwana. Ukamwambia Bwana, nataka nikitumie kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hello. Lango linafunguka, lango la kiuchumi linafunguka wakati ambapo kile ukipendacho unamfikiria na Mungu pia. Kile ukipendacho, angalia, kasome Biblia yako utaona kila mahali, na nitakuonyesha baadhi ya maandiko hapa. Sema haleluya. Kama ufike kwenye kumwabudu Mungu kupitia kile ukipendacho, lango lako la kiuchumi litafungwa. Ni vigumu kupenya. Na unaweza sema mimi nitafanya tu juhudi kwa nitapenya. Hauwezi penya. Ni ngumu kupenya kwenye uchumi ambao Mungu hajahusika, Labda kama unatumia waganga kienyeji, maana wananyoa na njia zao za kufanikiwa ambao mwisho wake ni mauti. Lakini mimi na wewe ambao tunamwamini Yesu, haiwezekani ukapenya kwenye lango la uchumi isipokuwa umejifunza namna ya kutawala hilo kiroho. Na mojawapo na kufundisha hapa, kumwabudu Mungu kupitia vile unavyovipenda, vile vipendavyo vya ndani, vile the best, sio makarukwaru. Hello, ngoja nikuonyeshe hapa, andiko litakusaidia. Bwana asifiwe sana. Nenda kwenye kitabu kile cha Mwanzo. Mwanzo mlango wa 4. Angalia kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 4. Haleluya. Bwana asifiwe. Angalia Mwanzo mlango wa 4, nitakusomea kuanzia mstari wa 7. Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 4, nianzie pale. Habili naye, angalia, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao, mstari wa 3. Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 3. Ikawa hatimaye, angalia, Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Hem, sema akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Angalia mstari wa 4. Unaona hapa Kaini akaleta mazao sadaka kwa Bwana. Tuko pamoja? Haionyeshi kama kuna alifanya chochote. Yeye alienda, yeye Kaini alikuwa ni mkulima. Kwa alienda akachukua tu mazao, bora mazao, akayaleta kwa Bwana. Hakumwabudu Mungu kupitia kile akipendacho. Yeye alichukua tu mazao, si alikuwa mkulima, akaenda zake mbele za Bwana. Angalia Kaini, angalia Habili, mstari wa 4. Habili naye akaleta wazao wa kwanza. Unaona? First fruit, wazao wa kwanza wa wanyama wake, sio wa mnyama wake, wa wanyama wake. Manake hii ilikuwa ni kipindi ambacho sasa anasema kwa kuwa naenda kwa Bwana kwanza maana huyu alikuwa mfugaji. Kwa hiyo akasema ninaingia kwenye zizi. Kama kulikuwa na labda na wafanyakazi na watu wanaoangalia wanyama wale, au yeye mwenyewe alikuwa anaangalia, kwa anajua huyu ndama ni wa kwanza, huyu ni ndama ni wa kwanza, huyu ni ndama wa kwanza, huyu ni ndama, hata kama amenona namna gani. Kumbuka hata kile ukipendacho. Anasema kwa kuwa ni malimbuko, kwa kuwa hii ni malimbuko, nitayapeleka kwa Bwana. Mzaliwa wa kwanza ni wa Bwana, nitampelekea Bwana hata kama amenona. Biblia inasema akaingia kwenye zizi, akachukua mzao wa kwanza, kila mzao wa kwanza, mzao wa kwanza. Angalia, anasema akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika, Kaini akakasirika. Tofauti ya Kaini na Habili ni kwenye ibada. Nikwambie ibada ninayokufundisha leo, unawezaje kumwabudu Mungu kutokea kwenye kitu unachokipenda? Kutokea, si wewe unavyo vingi unavyovipenda. Je, unaweza kukitumia kumwabudu Mungu? Anasema mimi na muda wangu huu ni muda wangu wa kupumzika. Je, unaweza kutoa kuja kwenye mkesha na kuomba? Anasema mimi niko busy. Je, unaweza acha ukasema kwa ajili ya Bwana siku ya Alhamisi ni ibada, au siku ya Jumanne ni maombi, au ni siku ya Ijumaa ni maombi, au Jumatano. Lakini mimi ninajua kabisa niko busy, lakini siku hii kwa kuwa hii ni duka langu, mimi nalisimamia mwenyewe. Siku hii haijalishi kuna mteja au hamna mteja, ikifika saa 10 nitafunga nije kanisani kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Je, unaweza abudu namna hiyo? Kwa hiyo unakuta kinachotokea, kuna michezo mingi hii alioicheza Kaini. Kaini aliingia ibadani kwenda kumwabudu Mungu, yeye alikuwa mkulima, akiwa amebeba tu mazao bora liende. Akachukua tu mazao, Yaani ndio ile unakuta mtu tu, yani hata sadaka hajafanya maamuzi, hajaomba wiki hii nzima kwamba Bwana, jinsi ulivyonibariki kwa kiwango hiki ulichonibariki, unataka nikutolee namna gani? Ninaenda kanisani, lakini unataka nikutolee namna gani? Mara nyingi inachotokea mtu anaanza, yani ukisema wakati wa sadaka ndio unaona anaingiza, yani siku hizi vidole vina macho. Vina macho ya kujua hii ni buku mbili hii. Hii hapa ni hii ni buku moja. Na matokeo yake sasa kinachotokea ile kwa sababu ya kutokumpa Mungu nafasi ya kwanza. Wewe mfikiri kama angekuwa anaenda out, anampeleka mchumba wake. Mwambie mwenzako nding nding. Ninakuambia akisema anaenda hoteli fulani, lazima atahakikisha amehesabu vizuri hela anayoenda kwamba anayo au la. Uongo kweli? Lakini akija kanisani hafanyi hayo maamuzi. Halafu anasema tunaenda kumwabudu Mungu. Sasa unajua kinachotokea? Mungu hatutakabali. Manake Mungu haridhii ibada yetu. Ibada yetu inaifikia tu mahali. Mungu akiangalia anaona kuna vitu ambavyo unavipenda zaidi, hivyo umpi Bwana. Vile usivyovipenda, kwa sababu haikukosti. Ndio anaona ngoja niweke 500. Sisemi kwamba 500 ni mbaya. Wala hakuna mtu anayekataa sadaka. Kila mmoja kuna Mungu ndiye anayejua moyo wako. Kuna mzee mmoja kule Mwanza, na kulikuwa na ibada mahali fulani kwa askofu fulani, rafiki yangu. Ameshastaafu yule askofu. Sasa yule mzee alikuwa mfanya biashara, na wakati wa ile fundraising, sawa, wakati wa ile nani walikuwa wanataka kuweka vioo kwenye kanisa, wakamkaribisha na wakakaribisha, of course na yeye alikuwa ni mmoja wa waumini, ni mfanya biashara, alikuwa kueleweka. Kwa akaja pale, akiwa pale akatoa 50,000. Watu wakapiga makofi. Of course hakuna sadaka isiyokataliwa katika kanisa. Na wengine wakajitoa, mwingine unakuta labda ni mwalimu, mwingine unakuta labda na kipato cha chini, lakini wanatoa hela. Yaani unaona huyu ni kama amefunga akaunti yake. Ile ibada yeye akawahi kuondoka kabla ibada haijaisha. Kumbe alikuwa na safari ya kwenda Uganda, kwenda kuchukua bidhaa. Na alikuwa sio amechange hela, sasa ilikuwa karibia milioni 200. Na alikuwa anataka kuondoka. Hili anaingia getini, nakwambia huu ni ushuhuda ukweli. Anaingia getini, nyuma yake wakatokea majambazi. Yaani anaingia tu getini ili sasa achukue mzigo pande meli aende Uganda, na nyuma yake wakaja majambazi. Kwa aliingia nao wakamwambia tukabidhi mzigo. Alilia kama mtoto mdogo. Tulijuaje? Ni kwa sababu alilia kama mtoto mdogo. Mabibi na mabwana, Mungu sio mwanadamu hata umdanganye. Wewe una mamilioni na unaenda kutengeneza bidhaa, unakuja kumtolea Mungu 50,000. 50,000. Mungu anambia okay. Wewe si unasema wewe unafikiri kwa sababu una nguvu na una uwezo, una juhudi, fine. Kaambia endelea. Kilichotokea, Mungu akaondoa ulinzi. Majambazi walichukua na akabaki analia pale na hasara. Nilijifundisha kitu. Ni ushuhuda wa miaka mingi, lakini sijawahi kuusahau kwenye maisha yangu. Mabibi na mabwana mlioko hapa, ndicho kilichompata Kaini. Tunapozungumza habari ya kufungua lango la uchumi, Kaini alienda kwenye mazao yake. Biblia inatuambia alipofika kwenye mazao yake hakuchukua mazao ya kwanza, malimbuko. Hatuona kwani yeye Si anasema malimbuko yalishapitwa na wakati. Hii yanamhusu nini malimbuko? Malimbuko kwanza sadaka, malimbuko si ni ya mambo ya sheria. Wakati malimbuko maana yake ni ile unaposema Mungu, wewe ndio umeanza kunipa kitu hiki, ninakuabudu. Sadaka zote, si kwamba Mungu ana shida na sadaka zetu. Sadaka zote lazima ujue hiyo. Mungu ni, wangapi wanaamini Mungu ni tajiri kuliko wengine wote? Sasa Mungu wetu ni mkuu. Mungu ana uwezo mkubwa, ana utajiri mkubwa, lakini ametupa anachotaka kwetu. Alituumba ili tumwabudu yeye. Na moja ya kitu anajua kwenye kitabu cha Mwanzo, kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 6, Biblia inatuambia hazina yako ilipo ndipo moyo wako ulipo. Mstari wa 21. Hazina yako ilipo ndipo moyo wako ulipo. Hazina yako ilipo ndipo moyo wako ulipo. Mathayo 6:21. Hazina yako ilipo ndipo moyo wako ulipo. Sio moyo wako ulipo ndipo hazina ipo. Haiko vice versa. Hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Sio moyo wako ulipo ndipo hazina ipo. Maana yake hazina ina nguvu ya kuvuta moyo. Hazina ina nguvu ya kuvuta moyo. Hazina, paza sauti yako, sema hazina. Hazina ina nguvu ya kuvuta moyo. Hazina inavuta moyo. Hazina inavuta moyo. Na ndio maana utakuta mahali ambapo umewekeza moyo wako uko pale. Sasa Mungu anasema kwenye hiyo Mathayo mlango wa 6, anasema jiwekeeni hazina mbinguni. Pale haisemi jiwekeeni moyo mbinguni. Jiwekeni hazina mbinguni. Halafu hapa chini anamalizia hazina yako ilipo ndipo moyo wako ulipo. Kumbe Mungu anacholenga sio hazina, analenga moyo. Am I talking to somebody here? Ninaongea na watu hapa. You see, kwa nini anasema hazina yako ilipo ndipo moyo wako ulipo? Kwa nini? Sababu anacholenga, analenga moyo wako. Analenga nini? Moyo wako. Mshike mwenzako mkono, muulize. Amini, mguse kidogo hata kwenye shati, mwambie uko kwenye ibada au umeshakimbia. Haleluya. Haleluya. Hao wako kwenye hazina. Muulize mwenzako, moyo wako uko hapa au uko kwenye hazina? Anasema hazina yako ilipo ndipo moyo wako ulipo. Halafu anasema iwekeni hazina mbinguni. Anacholenga sio hazina, anacholenga ni moyo. Sababu anajua hazina yako ukipeleka mbinguni, ukaanza kumwabudu Mungu kwa kile ukipendacho, ukampa Mungu nafasi ya kwanza kwenye hicho kitu unachokipenda, kitakachotokea moyo wako utavutwa, utakuwa mahali salama. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Mabibi na mabwana, Mungu anapotaka kunisaidia na kukusaidia, Kaini alichokifanya tusiwahi kukifanya kama cha Kaini. Fanye kile ambacho Habili alifanya. Habili alipoenda kwenye mifugo yake, alianza kuiangalia akasema, Mungu ndo amenipa hii, na mzaliwa wa kwanza ni wake. Akachukua mzaliwa wa kwanza akapeleka kanisani. Wakati fulani tulikuwa tunafuga ng'ombe nikiwa kule Mwanza, na hakuna siku zilizokuwa na majaribu kama siku ambazo tunaenda kumtolea Mungu wazaliwa wa kwanza wa ng'ombe. Kwa sababu nilikuwa nakutana na kijana wangu, na kijana wangu alikuwa anaangalia ng'ombe. Sasa nikifika ananiambia, ninamwambia nimekuja na gari, ninaomba wale wote ambao ni wazaliwa wa kwanza peleka kwenye gari. Ambia lakini alikuwa anaita kaka. Kaka, si tungechukua haka, unajua Yani eti nichukue kale kokonda konda, lakini huyu mzaliwa wa kwanza ambaye amenona mzuri, ndama wa ajabu, huyu tumwache. Nikamwambia kijana, uelewe ninachozungumza. Weka kwenye nini? Kwenye gari. Sababu wakati unapoanza kumpa nafasi ya kwanza Mungu kwenye vitu unavyovipenda, ibada yako inaanza kuwa na nguvu. Na siku zote shetani atapambana ili usifike kwenye hicho kiwango. Sasa ukifika kwenye hicho kiwango, Mungu anaanza kuwa sehemu ya maisha yako na anaanza kukushindia. Biblia inasema ghafla akaridhia sadaka zilizokuwa kwenye mikono ya Habili. Habili akapata kibali mbele za Mungu. Kaini akakasirika. Kaini akasema, Mungu akamtokea kwenye mstari wa 7. Angalia hapo kwenye mstari wa 7, Mwanzo 4:7. Mungu akamtokea akamwambia hivi, kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea malangoni. Unaona hiyo kitu? Anakuambia hii vita ulionao ni vita ya malango. Kaini, mimi nakueleza, mimi ni Mungu nimekuumba. Kuna vita ulionayo, hii vita iko kote, inalenga lango. Inalenga. Huyu Kaini hakujua anachoambiwa na Mungu. Akaambia kuna vita iko mbele, inalenga lango. Angalia nini kilitokea. Angalia nini kilitokea. Biblia inatuambia nayo inakutamani wewe, lakini ya kupasa kuishinda. Inakutamani, lakini you have to win it. Lazima uishinde. Lazima uishinde. Alafu anamwambia, angalia, Kaini akamwambia Abeli nduguze, twende uwandani. Ikawa alipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye, akamuua. Mstari wa 9, Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema mimi sijui, kwa mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema umefanya nini? Sasa angalia hapo. Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi. Nataka uone hapa kuna kitu cha ajabu kiko hapa kwenye ile andiko. Kitu cha ajabu sana. Mungu anamwambia Kaini kuna vita inakulenga, inalenga kwenye lango. Lango Kaini hakujua. Mungu alikuwa anamwambia wewe ni mkulima. Kazi zako za mikono, wewe ni mkulima. Na mimi ndio nimekuwa nakubariki na hayo mazao. Hicho unachotaka kukifanya kinaenda kuharibu lango lako, manake uchumi wako. Jitahidi ushinde. Kaini akasema, kwa mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akamuua ndugu yake Habili. Alipomuua, Mungu anamwambia yuko wapi Habili? Akasema kwa mimi ni mlinzi. Mungu anamwambia mbona nasikia sauti? Sio nasikia sauti kutoka kwenye kinywa cha Kaini, cha Habili. Kwenye ardhi. Ninaisikia sauti. Lakini hii sauti haitoki kwenye kinywa cha Habili. Inatoka kwenye ardhi. Na Mungu anamwambia iliyofungua kinywa ikameza hiyo damu. Habili alipiga kelele akafa. Lakini ile damu ilipomwagika kwenye ardhi, ardhi ikaanza kupiga kelele. Mimi Habili, mimi Habili, ameniua Kaini, mimi Habili. Mungu akasema, mbona nasikia hiyo sauti inatoka kwenye ardhi? Maandiko yanatuambia Mungu akamwambia kuanzia sasa hii ardhi inayopiga kelele ndio ninayoiamuru, haitakupa ushirikiano. Ninaiamuru hii ardhi haitakupa ushirikiano. Kaini akasema mbona hii laana imekuwa kubwa namna hii? Mabibi na mabwana, inawezekana unapoongea vitu kama hivi wewe unabaki tu kwenye mawazo ya Kaini. Kitu unachopaswa kufahamu, kila mahali ambapo Mungu amekuweka unapata riziki, ni hilo ni lango. Hilo ni lango lako. Inawezekana wewe ni mkulima, inawezekana ni mfugaji, Inawezekana ni mfanyakazi, inawezekana mfanyabiashara. Chochote unachokifanya kinakuingizia kitu, ujue hiyo ni lango. Swali langu ninalokuuliza asubuhi ya leo, je, umempa kwa kiwango gani Mungu atawale hapo? Umempa kwa kiwango gani Mungu atawale hapo? Sababu usipompa Mungu akatawala hapo, kinachotokea laana inaanza kutawala. Mungu akishasema yeye hataki kunipa nafasi ya kwanza, hataki kuniabudu kupitia kwenye hicho ambacho nilimbariki. Yeye amekuwa mchoyo, hataki kuniona mimi nikitawala. Fine. Anakaa pembeni, lango lile linavamiwa. Ninakuambia chochote utakachokuwa unakifanya hakiwezi fanikiwa. Na ndio maana tunapozungumza habari ya lango la uchumi, tunazungumzia habari ya namna ambavyo unaweza fanikiwa kwenye lango la uchumi, yani kwenye kile unachokifanya pamoja na Mungu. Angalia hapo kwenye Mwanzo, angalia, nenda kwenye Kutoka. Angalia Kutoka 20, Kumbukumbu Torati 28, sorry. Angalia Kutoka Kumbukumbu Torati 28. Haleluya. Angalia mstari wa 23. Angalia Kumbukumbu Torati 28. Tunaona Kaini amelaaniwa kwenye ardhi. Kila alipopanda hakufanikiwa tena. Lango lake likakata. Riziki ikakosekana. Mambo yakakwama. Angalia hapo mstari wa 23. Angalia mstari wa 23. Biblia inasemaje mstari wa 23? Na mbingu zako zilizo, angalia kwanza mstari wa 15. Mstari wa 15 ili ujue hii listi au hii orodha ni kitu gani. Angalia mstari wa 15. Biblia inasema, lakini itakuwa usipotaka kusikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizao hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Kwamba hii listi inayokuonyesha ni listi ya laana. Sasa angalia mstari wa 23. Anamwambia hivi, angalia, mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba. Alafu anamwambia nchi iliyo chini yako itakuwa chuma. Bwana atafanya mvua ya nchi yako iwe vumbi na mchanga, itakujilia juu yako kutoka mbinguni hata uangamie. You see? Ninachotaka uone hapa, mbingu na au ardhi ni lango. Anasema mbingu yako, sio mbingu yetu, sio wingi. Mbingu yako maana yake katika ulimwengu wa kiroho, anga yako kuna wakati inaweza kukufungika ikafunga. Mwenzako unayefanya naye, yeye anga yake imefunguka. Mko ofisi hii moja, mko kwenye kiwanja kimoja, mnafanya biashara ya aina hii moja, lakini wewe anga yako imefungwa, yeye huyo anga yake imefunguliwa. Wewe ardhi yako imefungwa, yule ardhi yake imefunguliwa. Na hayo yote yanatokea hata siku tulizonazo. Hello. Kuna watu wanaelewa? Jamani, wangapi wanaelewa ninachozungumza hapa? Kwa nini siku za leo hatuoni watu wakifanikiwa kwenye maisha yao? Mungu hakukusudia kwamba wasifanikiwe. Kasome Biblia yako hapo kwenye mstari wa 8, anasema ataziamuru baraka zije juu yetu. Kwa nini anga imekamatwa? Kwa nini ardhi haikupi ushirikiano? Kwa nini wewe ukipanda ndio siku ambapo watu wanapata madhara? Kwa nini wewe wengine waliotangulia wanavuna vitunguu, lakini wewe kwa nini usivune? Kwa nini wewe yani wewe ukipata mshahara, kwa nini ndio wakati ambapo shida zinatokea kwenye nyumba yenu na ukoo wenu? Kasome Biblia yako. Kasome uone. Angalia hapo kwenye kitabu cha Habakuki. Angalia ni Hagai. Nenda ngoja nikuonyeshe hapa Hagai. Kitabu cha Hagai. Nenda pale kwenye kitabu cha Hagai. Sema lango la uchumi. Sema lango la uchumi. Sema lango la uchumi.
Nataka nikuonyeshe hapa kwenye kitabu cha Hagai. Hagai 1. Kitabu cha Hagai. Hagai 1, angalia mstari wa 6. Biblia inasema mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi. Hagai 1 mstari wa 6. Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Yeye apataye mshahara apata mshahara ili kutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Pandeni milimani mkalete miti mkaijenge nyumba, nami nitafurahi, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi, ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa katika hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. Sasa angalia mstari wa 10. Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Hello. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza? Wangapi wangetamani kufanikiwa kwenye maisha yao? Mabibi na mabwana, kuna njia rahisi ya kuona mafanikio kwenye maisha yako, nao ni kwa kumtanguliza Mungu, kumwabudu Mungu kwa kutokana na kile unachokipenda. That's the best way unaweza ona Mungu akitenda mambo makubwa. Lakini inapofika mahali ukawa mchoyo, ndani yako ghafla kukawa na uchoyo, Mungu akaona hiyo, anga yako inafunga. Na anga yako ikifungwa, kumbuka Mungu akifunga anga, hata ungeenda kwa mganga, hiyo anga inakuwa imefungwa hivyo. Hata ungefanya nini, hiyo anga inakuwa imefungwa hivyo. Asubuhi ya leo nimekuja kukukumbusha, katika ulimwengu wa kiroho yako malango ya uchumi hayafunguliwi isipokuwa umejifunza kumwabudu Mungu kutokana na vile unavyovipenda, sio makapi. Angalia hapa kwenye kitabu cha Malaki wakati tunaelekea kumaliza. Haleluya. Leo nilikuwa nakuwekea hiyo, afu Alhamisi wale tutaendelea nao vitu vingine. Angalia kwenye kitabu cha Malaki uone kitu cha ajabu. Nataka nikusomee kwanza mstari Malaki 1. Angalia Malaki kwanza 1 uone nini kilitokea. Bwana asifiwe. Mstari wa 6. Mwana, Malaki 1:6 anamwambia hivi, mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Unaona ninachokuambia? Kuna ujumbe mahali maalum leo Mungu anauleta kwa ajili yako. Nasema kuna ujumbe Mungu anauleta kwa ajili ya maisha yako. Sasa anamwambia, kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu kiko wapi? Bwana wa majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani mnaolidharau jina langu, nanyi mwasema tumelidharau kwa jina lako kwa jinsi gani? Mstari wa 7, mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani? Kwa sababu mwasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Tena mtoapo sadaka aliye kipofu, si vibaya? Hello. Si kama mnaona hii kitu. Sio mimi, na andiko linasema hivyo. Anasema kama mnatoa sadaka ili kipofu, si vibaya. Na mtoapo sadaka ya walio vilema na wagonjwa, si vibaya. Haya, mtolee liwali wako hivyo. Anataka kusema, je, hicho kitu unaweza kupeleka kwa liwali wako?
Liwali manake ni yule mwanasheria wako, kwamba akamwambia hii ni kachukue. Sadaka kipofu ni sadaka gani? Haina thamani, haigusi moyo wako. Sadaka kilema ni sadaka gani? Ni sadaka ambayo wala haikufikirishi unapoitoa, kwa maana haivuti moyo. Umewahi kufikiri umelipa labda shilingi 100,000, alafu siku hiyo Mungu anakuambia katoe 90,000 on the spot. Siku hiyo umebeba bahasha yako umeweka 90,000, utakuwa ni sawa na yule mtu ambaye amebeba amelipa 100,000 lakini ndani yake ameweka shilingi 2,000. Nauliza, mnalingana hapo mtakapokuwa mnaenda kwenye madhabahu? Kwa nini? Kwa sababu ndani huyu mmoja ametoa sadaka kipofu, sadaka kilema, huyu mwingine katoa sadaka, ameifikiria ndani yake, ameabudu, imevuta moyo wake, upendo wa Mungu umevutika. Mungu akikuangalia anaona, mwambia Mungu, unajua baada ya hapa hata mimi sijui nini kitaendelea, lakini naikabidhi hatima yangu mbele yangu. Nimeangalia ninayo 100,000, nikiangalia mbele yangu ninaona milima, sijui namna nitakavyopenya, bili zilizo mbele yangu ni nyingi, sijui namna nitakavyozimaliza, lakini hiki kidogo ulichonipa nimeamua kukupa 90%. Ninaomba unisaidie. Unajua wewe unaona sadaka, Mungu anaona moyo. Kwa sababu maombi yale, kwa sababu umetoa kitu kikubwa mbele za Mungu, maombi yale yanakuwa na nguvu kwa sababu wakati huo moyo wako uko kwa Mungu. Kwa sababu ndani yako umejiachilia. Sadaka kipofu na kilema haivutagi moyo. Sadaka ambayo iko sahihi, kinachotokea moyo wako unavutwa. Kwa unapomwambia Mungu, hata kama unaongea kwa sauti ya chini, sauti ya Hana. Biblia inatuambia Hana, Elkana alikuwa anampa Hana sadaka nyingi zaidi kuliko hata yule mke mwingine Penina. Wakati Hana alipoenda na sadaka, alipomaliza kumtolea Mungu, anapoomba alikuwa anaomba kama mtu hata mtu wa jirani ajui anaongea nini. Lakini kwa sababu moyo wake ulikuwa umetangulizwa na sadaka mbele yake, ulivutika. Na mimi nimeiona hii sio mara chache, mara nyingi. Ghafla nakumbuka Mungu ametuambia wakati tunataka kujenga, wakati tunaanza kujenga hapa, Mungu akatuambia tutoe Karina, gari yetu ile. Haikuwa rahisi. Nimemaliza kuhubiri, nimewaambia kila mmoja aende aombe. Na mimi nikaenda kuomba, nikamwambia mke wangu tuombe. Alafu wakati tunaomba Mungu ananiambia ile gari yako moja uipendaye, ndio ilikuwa gari yetu ya kwanza, Karina, Toyota Karina, ipeleke mbele za Mungu, niletee. Nikifikiria ina maana tena turudi kwanza kuipata yenyewe ilikuwa muujiza. Hii ilikuwa ni muujiza wa hali ya juu. Ninapata wapi tena muujiza kama ule? Wakati huo tumeitengeneza imekuwa vizuri kabisa. Nikafikiri hiyo sio sauti ya Mungu. Nikapotezea, vijana wanasema. Nikapotezea. Alafu baadaye sauti ikarudi tena. Ikarudi tena. Mwisho nikamwambia Mungu, unajua hii gari ni ya familia. Kumbe ni gia tu ya kutaka Mungu anataka kunisaidia kumwabudu yeye kupitia kile nikipendacho. Mimi najaribu kusukumia mbali. Mungu alinisaidia tu, ni neema ya Mungu. Ndio maana mimi huwa ninapojiangalia ninaona mimi ni zao tu la neema ya Mungu. Mungu akawa ananivuta, Nikamwambia sasa Mungu, unajua hii ni gari ya familia, basi sema na mke wangu pia. Kumbe ni ujanja ujanja tu kutaka kuchomoka. Mungu akakaa kimya. Ndipo akamwambia mke wangu, Mungu amekuambia nini? Tumtolee nini? Naye akasema Mungu anasema tutoe gari. Nilishangaa sana. Hiyo wiki, zile siku chache kabla kuja ibadani, kudeclare kwamba gari hii kuanzia leo sio ya kwetu, ni ya kanisa. Muitoe mkaiuze. Moyo ulikuwa pale mbinguni. Ninajua mimi ndio, sisi ndio watoaji wa moyo ulikuwa pale. Maana ni kama unasema Mungu, kwa kweli nimekupenda sana. Mungu anasema najua, kwa sababu ile gari ulioipenda si ndio umempa? Ilikuwa tofauti mwanangu, ilikuwa tofauti na nilivyokuwa nabeba shilingi 5,000 kuja kuileta mbele za Mungu. Ile siku tumesimama hapa, hata watoto hawaelewi sana, lakini kwa sababu wanajua tumejifunza kutoa, tumesimama nao tunaitoa hiyo gari. Ile ibada ilikuwa ibada ya ajabu sana. Hujai kutoa sadaka machozi yakatoka. Si kwa sababu una lose, ni kwa sababu unaona moyo wako umeamua kumpenda Mungu kuliko kitu kingine chochote. Wangapi wamewahi kutoa sadaka jinsi hiyo? Sio kila mara, sio kila mara. Kuna nyakati unatoa sadaka unasikia machozi. Kwani kwa sababu umeamua kumwabudu Mungu kupitia kitu unachokipenda mbele za Mungu. Na ndio maana baada ya kumtolea Mungu, ilikuwa ni siku ya Jumapili. Kamati wakati walikuwa wasimamia kina Victor, wakasema mchungaji nenda kaiuze gari, tukaenda kuiuza. Siku hiyo mtu ametupa milioni 7.5, anaingiza kwenye akaunti ya kanisa. Natoka pale Tegeta CRDB, ninatoka tu pale sasa ndio nikasubiri basi daladala. Nikiwa stand napokea simu ya kwanza, mke wangu ananiambia nimepata kazi UN. Oh, tungemshangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Na siku 10 baadaye Mungu anagusa mtu kutoka kule Marekani na watu wanaguswa hapa kwa hapa Dar es Salaam. Unajua kwa ndani ya siku 10 tulikuwa tumeshapata haria nyeupe. Jamani, tungemshangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Tunapozungumza habari ya lango kufunguka, linaanza kufunguka unapoanza kumpa Mungu nafasi ya kwanza kwenye kitu ambacho unakipenda. Ile nguvu ya sadaka inapambana kwa niaba yako katika ulimwengu wa kiroho. Katika ulimwengu wa kiroho ghafla inapambana, hata kama kulikuwa na mapepo ya umaskini, mapepo mbalimbali yalikuwa yanapambana na wewe eti usiende mbele, yale mapepo lazima yaanguke. Haleluya! Oh, ungemshangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Ndipo Mungu akamwambia Ibrahimu, kama ni swala kubariki, hakika ninatangaza nitakubariki. Uzao wako utamiliki mlango wa adui. Uzao, lango, adui. Manake adui ana uwezo wa kutawala lango. Ibrahim, ninakwambia Ibrahim, adui ana uwezo wa kutawala lango. Lakini kwa sababu umenipa Isaka, kitu unachokipenda, mimi ninatangaza baraka ya kwamba uzao wako, badala ya adui kutawala lango, uzao wako utatawala lango la adui zako. Maanake unapoanza kumwabudu Mungu kwenye hicho kiwango cha kumtanguliza Mungu, uwe na uhakika maisha yako hakuna mapepo atakayo kuzinda. Nimekuja kukutangazia, wakati watu wanasema kutakuwa na hali ngumu baada ya hii corona, wewe utakuwa unachanua katika jina la Yesu. Inasema utakuwa unachanua katika jina la Yesu. Simama pale, mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Wangapi wamepata kitu cha kuwasaidia kwenye maisha yao?
Hata siku moja usiwahi kugombana na Mungu au ukafikiri unaweza kujisaidia kwa kumnyima Mungu sadaka. Sio wafalme hawaokoki kwa nguvu. Wangapi wanatamani kuchanua wakati wa ukame? Nimekupa maandiko kwenye kona ambayo Roho Mtakatifu alikuwa anajua jinsi atakavyoipeleka. Lakini nataka nikuulize, kama unataka kufika kwenye kiwango kikubwa kwenye maisha yako, lazima umpatie Mungu nafasi yeye akupiganie. Malaki 3 anasema leteni zaka kamili ghalani, maana yake toeni fungu la 10. Anasema ili mkanijaribu kwa njia hiyo, ili muone kama sitafungua malango na kuwamwagieni baraka. Unaona hilo lango kwenye kitabu cha Malaki? Unaona hilo lango kwenye kitabu cha Hagai? Unaona hilo lango kwenye kitabu cha Mwanzo 22? Unaona hilo lango? Nenda kasome hata kwenye kitabu cha Isaya 45. Anasema nitakupa hazina za gizani zilizofichwa mahali pa siri.